Kabisa. Hiyo taarifa yake Jacqueline kuhusu vile ambavyo wanawake wanapitia dhulma za kijinsia ndio inatuzalishia hiki kipindi ama hii sebule ambayo tunaongelea kuhusu siku 16 ambazo zinaendelea za kuhakikisha kwamba tunakomesha dhulma za kijinsia. Siku ya leo Mwenyezi Mungu amenibariki, napata tu watu ambao ni professionals ukipenda kwa kimombo. Siku ya leo niko na daktari ama mwanafunzi daktari. Madaktari ambao ni wanafunzi huanza kazi wakiwa shule bado, si ndio? Nyinyi ndio watu tunapata huko nje mnatutibu, alafu mkimaliza nyinyi hata hakuna kutamak sana, tukuingia tu kazini. Kabisa. Jina lake anakwenda kwa jina Maria Murugi. Na vile vile Maria Murugi sio mtu ambaye anatibu tu, hakai tu pale hospitalini ama kusoma tu, anajitokeza. Hivi sasa anajiunga na kikundi cha watu ambao wanajiita Respect. Hapo hivyo nikakwambia sio kukosa nidhamu, hapana, sio kuomba nidhamu, hapana, atakuwa akikueleza ni nini. Ako hapa hivi tujadili kuhusu masuala ambayo yanahusu vile ambavyo sisi kama Wakenya, vile ambavyo sisi kama vijana tunaweza hakikisha kwamba tunawalinda hasa watoto ambao wako katika chini ya miaka au kati ya miaka 13 na miaka 19 dhidi ya dhulma kama hizi za kijinsia. Mwanzo kabisa nashukuru Mungu ya kwamba uliweza kurauka siku ya leo na kufika hapa sebuleni. Sio kila wakati tunapata kupokea wageni kama wewe ama wageni wa haiba yako. Kwa hivyo tunasema asante na Mwenyezi Mungu akubariki. Kabla tujaingia katika mdahalo, nataka upate kumsalimia mtazamaji wetu, umjulie hali, muelezee kwa undani Maria Murugi ni nani. Na huyu Murugi, kwa sababu nasikia jamii ya mkoa wa Kati wakisema kazi yake ni kupika, wewe unajihusisha na upishi ama ni Murugi tu wa kudunga watu sindano? Na madaktari wanaogopa sana na watoto. Haya, twende kazi.
Asante sana. Vile ulivyosema, kwa majina naitwa Maria Murugi Muchangi. Mimi ni mwanafunzi katika shule hii ya Kenyatta University.
Chuo kikuu hiki.
Ya, chuo kikuu hiki cha Kenyatta University. Na mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 3. Nasomea udaktari. Na wakati siko shuleni, sifanyi mambo ya vitabu, mimi ni tunaweza sema volunteer katika Respect. Respect ni Reproductive and Sexual Health Rights Programs for Kenyan Teenagers. Na sisi huzungumza na hao watu walio
kati ya miaka 13 hadi miaka 19.
Na si wao tu, pia wanafunzi walio chuo kikuu. Na sisi hujihusisha na mambo ya afya ya uzazi na haki ya uzazi.
Haki ya uzazi na afya ya uzazi. Hivi sasa nilikuwa naangalia taarifa ama nimekuwa nikijihusisha na kufuatilia taarifa, na kunayo habari ya kuhuzunisha ya kwamba mwaka huu pekee zaidi ya wanafunzi ambao wamekalia KCPE na KPSEA kwa wanafunzi wa grade ya 6 zaidi ya 45,000 wamejipata wako na ujauzito. Je, hii ina maana kwamba nyinyi ambao mmebarikiwa na kuenda kujitolea kuwaongelesha hamfanyi kazi yenu, ama ulegevu uko wapi? Mbona bado kuna watu wengi sana ambao ni watoto wanapata mimba za mapema?
Si kulegea kwetu. Sisi hujitolea, tunajaribu kujitolea wakati tunapata muda.
Ukweli.
Na ukipata kuzungumza na hawa watoto utakuja kugundua ya kwamba wanapata mimba kwa sababu ya changamoto wanazopitia wakiwa nyumbani, haswa kukosa rasilimali. Unaona mwanafunzi lazima atembee mbali ili aende shule, kwa hivyo angependa afike mapema, anahitaji hela, na ili apate hizo hela tuona atamwendea yule atampa hela. Na mtu tunajua upewi hela tu hivyo.
Ukweli.
Lazima unipe ili nikupe.
Ukweli.
Kwa hivyo tunafaa kusaidiana. Tunajua hela ni muhimu. Kusaidia wanafunzi wetu waweze kulishwa, Kuwapa vitabu, kufika shuleni, unaona tukiwe na kuwapa hata tunaziita sanitary pads kwa sababu ni
Kuna watu wanajihusisha na maswala ya kimapenzi mapenzi ndo wapate hela za kununua visodo hivi ama sanitary towels.
Ndio. Hizi ndio changamoto zinazowakumba watoto wetu, ndugu zetu. Kwa hivyo unaona wanapata kujihusisha na maneno kama haya.
Kabisa.
Yeah.
Hapa katika Respect, na mko katika chuo kikuu cha Kenyatta pekee ama vyuo vingine mnawahusisha?
Respect, tuko na volunteers katika vyuo vikuu vingine. Tuko na KU, kuna tunajiita Respect Kenyatta University Chapter.
Kwa hivyo sio KU pekee.
Kwa hivyo kuna ingine Kisii, Uzima, Moi, Egerton, Maseno.
Kabianga. Kabianga waliacha kujiita KU.
Aya, sikusikia hiyo.
Jiita KU Kabianga University.
Aya.
Haya basi, mimi ndo nimemaliza kidato cha 4 najiunga na chuo kikuu cha Kenyatta. Ni vipi naweza kujiunga na nyinyi kama niko na ule wito, kama niko na ule moto, kama nataka kuwasaidia ama kujitolea kuwasaidia vijana wengine ndo wasijipate katika mambo kama hayo ya mimba za mapema, lazima niwaongeleshe na mambo kama hayo. Anajiungaje na Respect?
Kuna Respect inaitwa call for volunteers. Kwa hivyo mtu huandika, huapply ili aweze kujiunga na Respect.
Anaandika barua alafu anawasilisha kwa, nataka mueleze, ongea na huyu ambaye ni kijana amejiunga tu hivi sasa, tuseme ni fresher, wanaitwa hivyo wao ambao wako mwaka wa kwanza katika chuo kikuu na wangetaka sana kujiunga na nyinyi.
Naam.
Mueleze vile ambavyo anaweza kujiunga na nyinyi hatua kwa hatua.
Kwa hivyo kitu ya kwanza ni lazima aweze kungoja, angalie social media, Twitter, tunajiita Respect KD, Instagram, TikTok, tuko kila mahali, Facebook. Na hapo wanaojihusisha na social media hupost a call for volunteers. Na kwa hiyo poster ya call, mtu ambaye angependa kujiunga na Respect ataweza kujua vile ambavyo atajiunga.
Vile ambavyo atajiunga na nyinyi. Jambo la busara sana. Kwa hivyo umesikia, hakikisha kwamba unafuatilia Respect katika mitandao yao yote ya kijamii, ndo kila wakati unapata kujua wakiweza kuitana ama ule kuweka ule wito wa kuita watu wa kujitolea ama call for volunteers, alafu utapata kujiunga na wao. Mnafanya kazi pia na watu ambao wako katika shule za upili. Tukimalizia malizia, je, huwa mnapanga aje kuenda katika shule hii ya upili ama hizo shule ndo huandika barua kujeni kwetu?
Sana sana tunapata, kama mimi nilikuwa shule ya upili, kwa hivyo nilikuwa kompyuta.
Gani hiyo?
Kwa hivyo kuna shule ambazo zingependa tuende kwao, tunaweza enda, na kuna shule ambazo tukiwa tumewahi enda, kwa hivyo huwa tunaenda, tunaendelea tu, tunarudi.
Aya. Mnarudi kuangalia yale mawaidha mliwape yanasaidia na kufuatilia kabisa.
Na pia
Hivi sasa tuko katika siku 16 za kuhakikisha kwamba tunamaliza dhulma dhidi ya dhulma za kijinsia. Nyinyi mnafanya nini katika hii kampeni?
wakati huu tulikuwa na Google Meet, tulikuwa na Zoom ya wanafunzi wakiongelelea au volunteers tukiongelelea vile ambavyo vitu ambavyo vinasababisha dhuluma hizi za kijinsia, wanaohusishwa sana sana na dhuluma hizi za kijinsia, na vile ambavyo tungeweza, wewe kama mtu binafsi ungeweza kusaidia anaye mtu ambaye ameathiriwa, na pia kuzuia vile ambavyo sisi kama jamii tunaweza zuia.
Na pia kuna hii kwenda kwa media houses kuzungumza kuhusu GBV, na pia ukiangalia social media sana sana tunaongelelea kuhusu GBV pia.
Mhm. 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 Kabisa, jambo la busara na kazi kubwa mnaifanya pale. Ningependa tu kusema shukran kwa halmashauri nzima ya Respect kwa sababu kazi ambayo mnafanya, kwa sababu ni kujitolea, sio kazi rahisi vile mtu anaweza fikiria na mambo kama hayo. Ndo tunakamilisha mdahalo huu, lakini kama kawaida sisi hapa hivi lazima tuhakikishe kwamba tunakuweka kichinjioni kidogo pale hivyo unatuhamasisha na sisi tunafurahia. Tunakupa nafasi tupee methali moja, maana na matumizi yake. Uko tayari?
Acha nitajaribu.
Pepea nayo basi.
Siku ya nyani kufa miti yote huteleza.
Kabisa. Na siku 16 za kupigana na dhuluma ya kijinsia ndo hizi.
Naam, ndio hizi.
Lazima dhuluma iishe.
Naam, kabisa.
Dhuluma itateleza.
Naam.
Haya basi, maana na matumizi.
Maana siku yako ya mwisho ikifika, hakuna pahali utakapo, hakuna pahali pa kujificha.
Itafika tu. Madaktari mbona mko na misemo ya ukweli ukweli hivyo? Lakini natumai hamwambii wagonjwa hivyo. Siku yako ikifika imefika.
La, la. La.
Sawa basi, mtazamaji, jina halisi anakwenda kwa jina Maria Murugi. Huyu ni daktari wa ukweli, ukipatana na yeye atakudunga sindano. Vile vile ni mtu ambaye amejitolea kuhakikisha kwamba watoto wetu na vile vile wale ambao wanajulikana kama adolescents wanaishi maisha ambayo ni salama, hawakui wao ni wazazi wakiwa bado ni wadogo. Wanapewa nafasi ya kujiamulia kwamba mimi nataka niolewe, baada ya kuolewa basi nipate kupata watoto. Umekuwa ni mdahalo mtamu na vile vile kipindi kitamu tena zaidi, kipindi ambacho tulikuwa hapo hivyo na Bi Gladys Bosibori tukaongea kuhusu siku ya ukimwi duniani ama World AIDS Day. Hakikisha kwamba siku ya leo unafanya jambo kuhakikisha kwamba unamaliza unyanyapaa maeneo karibu na wewe na masuala kama hayo. Tumechambua gazeti na mhariri mahiri Laban Shaban, nakwambia umefurahi, na kama bado hujapata kupata uchambuzi zaidi, ingia pale KUTV Kenya alafu upate kufuatilia kipindi hiki, itakuwa tamu tena zaidi. Na angalia saa yangu, naona ni masaa yangu ya kufunga virago na kwenda, na hiki kipindi natamatishia hapa hivi nikisema asante kwa niaba ya mwelekezi na vile vile ambaye ndiye amekuwa ndo mzalishi wa kipindi hiki, anakwenda kwa jina Boniface Odhiambo Otieno. Sijui anafanya nini kuhakikisha kwamba anamaliza dhulma za kijinsia. Takwimu zinaonyesha kwamba kina mama wanaumia zaidi, lakini ni kwa sababu nyinyi wanaume hamuongei. Huko nyumbani mnapigwa sana, mnafinywa sana, lakini hamuongei. Habari hizi tunazipokea tu kwa mitandao, hamuongei. Wanaume tujifunze kuwa watu wa kuongea. Mwenyezi Mungu atuneemeshaye neema kubwa kubwa, ndogo ndogo na hata zile za wastani, akitujalia tena tutapata kuwa tukipatana siku ya Jumatatu. Mungu alishaandika mahali na akasema kwamba nitakuwa nikikuletea mizizi ya habari kutoka saa 12 jioni. Hakikisha kwamba unategea. Alafu vile vile tupatane wiki ijayo katika makala ya TBT, tunyonye utamu makala ya TBT, kipindi kikubwa ambacho kinaangazia kuhakikisha kwamba kinaangazia yaliyomo ama yaliyokuwa na ya sasa, na vile vile kuganga yale ambayo yatajiri. Vile vile mimi naomba tu kwa unyenyekevu, watu wangu, hakikisha kwamba unachagua Ojwang Mariam kama Media Personality of the Year SAP Awards. Nimepata kuteuliwa kwa mara nyingine. Nyinyi ndio mlinisaidia nikaweza kushinda People's Choice Awards, TV Host of the Year na Radio Host of the Year. Kwa mara nyingine nawaomba, na mseme mimi nimekuwa mtu wa kuombaomba. Nitakuwa nikiweka link katika mitandao yangu ya kijamii, alafu unaingia pale unanichagua. Kuchaguana ni bure bilashi. Nite mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1, Lieutenant Kanali ukipenda. Usahau kwamba daima dawamu Mungu halali wala hali wali au ugali. Shukran.